Kuja mimi na Mheshimiwa Nyagori kuomba kura 2020 pale chini ya mkuyu ule. Katika watu waliozungumza wote hakuna mtu ambaye aliacha kutaja shida ya huduma ya afya hapa, na wengi walikuwa ni akina mama. Namshukuru Mungu kwamba tuliahidi kwamba tutatekeleza, na ndani ya miaka miwili hii tumeshikwa mkono na Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Hiyo zahanati ilianza kwa nguvu za wananchi tangu mwaka 2009, leo tunazungumza 2023. Na juzi Mheshimiwa Rais baada ya maelekezo yake kwamba tuimarishe zahanati katika nchi nzima, sisi halmashauri chini ya Mheshimiwa Mwenyekiti Simon Cress na kamati ya fedha tunazungumza leo hapa kwamba daktari ameshafika, yuko hapa Wegita, na daktari naomba aonekane yuko hapa. Lakini vile vile madawa yapo katika eneo hili, na huduma inaanzia kuanzia leo. Akija mtu yote hapa anapata anahitaji huduma atapewa, lakini pia tumeleta kitanda kwa ajili ya kutoa huduma kwa kina mama na mtu ambaye kwa amezidiwa huduma. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo, kwa wasimamizi, lakini pia kwa kuleta fedha. Mheshimiwa Rais alipeleka salamu kwa wananchi wa Wegita na kata ya Kibasuka kwamba mambo mengi ambayo tuliahidi wakati wa kampeni, tulizungumza kwamba tutafungua zahanati ya Wegita, wao wanaona kwa macho na hiki ni kitanda, tupo ndani ya jengo hili, na tuliahidi kwamba barabara hii itatengenezwa kwa sababu tulitoka wakati wa kampeni. Nakumbuka nilitembea kilomita 2 kuja kilomita 2 kwenda, jumla kilomita 4 wakati wa kampeni. Niliacha gari kule barabarani. Hapa tunapozungumza sasa hivi tumekuja na gari mpaka hapa, na hapa tumejenga nyumba ya watumishi wawili wa serikali, nyumba ipo, lakini hapa kuna maji yanatoka, kilichobaki ni kuleta umeme. Kama hili la kufungua zahanati, kulima barabara, kuleta maji limewezekana. Nataka niwaahidi wananchi hapa kwamba umeme utakuja mpaka ndani kwenye jengo hili. Tunataka tu ushirikiano kwa daktari, nyie ndio wenyeji wake, mpeni moyo, msikilize pale ambapo anakuwa amekwama, lakini na imani kwamba Mheshimiwa Rais katika tutakaoajiriwa tutaongeza pia wahudumu wa ajira hapa. Barabara yetu hii hapa kutoka Maswa mpaka uwanja wa ndege Nyamongo tayari imeshalima kilomita 30, bado kilomita 15. Kwa hiyo daktari akitaka kwenda mjini anaweza akaamua apite kwa Maswa aende Tarime mjini, au apite Mwaga aende Tarime mjini, au apite Kituma, barabara ambapo kweli kwa ni historia. Mimi nataka niwashukuru sana wananchi kwamba tunaomba muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu anaahidi na kutenda, na hii ni alama. Na vile vile hata kwenye kata hii ameimarisha pia kituo cha afya Nyarwana, na mganga yupo tayari zahanati ile ya Itandula ambapo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini hapa kulikuwa ni kisiwa, makaravati yanaendelea kujengwa. Hii ni dalili njema kwamba siasa zimebadilika, zitakuwa ni siasa za vitendo. Viongozi wa chama na serikali endelee kutoa ushirikiano. Sisi ambao mmetupa tuuze duka, duka tunaendelea kuuza vizuri na chenji inabaki na duka halitakufa na faida itapatikana.
Asante Mheshimiwa Mbunge pamoja na idara ya afya. Kwanza nitamshukuru Mheshimiwa Mbunge kutekeleza ahadi uliyosema kuwa utahakikisha kwamba huduma ya Wegita imefunguliwa na inafanya kazi. Na kweli hata mimi nimeamini na jamii iliyoko Wegita imeamini kweli umetekeleza, na idara ya afya nawashukuru sana kuleta kitanda, kuleta dawa na kufungua kituo kwa ajili ya kuanza kazi. Hii zahanati ni muda mrefu sana ilishakuwa kizungumkuti, lakini kwa imani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na nguvu zake wamejitahidi, wamefungua zahanati ya Wegita. Kwa hiyo itaanza kuhudumia watu. Tunashukuru sana na tunawaombea kazi njema.
Thomas Nyagorio, diwani wa kata ya Kibasuka. Pongezi zangu nizipeleke kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Mama Samia pamoja na Mheshimiwa mbunge kwa maana ya Mwita Waitara, na mimi pia nijipongeze. Ni kweli kwamba zahanati ya Wegita ni moja ya maeneo ambayo yalikuwa hatarishi sana. Ninaposema hivyo nina ushahidi kamili, kwa sababu miaka ya nyuma hata mwenyekiti wangu aliwahi kubebwa kwenye machela hadi Tarime mjini kwenda kutafuta huduma ya afya. Kwa hiyo kwa awamu ya sita ambayo imejikita zaidi kwenye miundo mbinu ya afya na elimu, kwa hiyo niwapongeze sana hasa Mheshimiwa mbunge.
Jembe letu.
Kitanda ni kitanda maalum tumetoa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wetu katika kijiji chetu cha Wegita, kwa kuwa zahanati hii ni ya muda mrefu, na kama ulivyokuja ukatuambia idara ya afya tuhakikishe tunaleta vifaa hivi. Ni sehemu ya vifaa vilivyokuja kwa ajili ya kuanzisha tiba kama tulivyoahidi Mheshimiwa, siku zile ulivyotuambia, tulisema kabla ya tarehe 15 vifaa vitakuwa vimewasili, kwa kuwa tayari dawa zilikuwa zimetangulia, na sasa tumeleta vitanda na magodoro, na hatutaishia hapa. Vifaa vingine vyote muhimu kama mizani na vifaa maalum kwa ajili ya kujifungulia kina mama tutaleta. Hii ni awamu ya kwanza, wiki ijayo tutaleta raundi ya pili. Kwa hiyo Mheshimiwa, agizo lako limetekelezwa.
Na nilikuja kushuhudia, bahati nzuri nilipata mrejesho. Unajua hao watumishi wa serikali nyewe wenyewe mkisema namna ambavyo wanahudumia inatusaidia kuweza kuchukua hatua na kurekebisha na kushauriana. Ni kweli yuko mwenyewe dokta hapa, lakini tulikuta dawa zipo. Changamoto ilikuwa ni vitanda. Tuliongea na watu wa afya kwamba waangalie, unajua kuna maeneo mengine kuna vitu vimezidi. Kwa hiyo wamefanya mpango, tumepata kitanda cha wagonjwa, lakini pia na kina mama, na tumetokea kule zahanati pia ya Wegita walikuwa wenyewe hawana. Hapo umesema imekaa miaka 18 na ile ilianza 2009. Ndio tumepeleka dokta, tumepeleka madawa na mabenchi ili waanze huduma. Kama ni kuanza huduma ya kwanza wataanza leo. Yeye imeanza mwaka jana, na unajua zipo nyingi. Tukitoka hapa tulipitia kule Kembwe.
Mida ya saa 3 asubuhi nilikuwa na kikao cha WDC, lakini nilipata simu kwamba leo atafanya ziara kwenye kata yetu hususani hapa Matamankwe, na akawa ameeleza kwamba kwenye ahadi alizokuwa ameziahidi baada ya kuja hapa akaona mazingira ya hapa, akaahidi ni lazima wana Matamankwe na Nyabirongo tuweze kupata vitanda kwa ajili ya kina mama zetu wanapojifungua, na yule mgonjwa anayekuja anastahili kupata sindano za masaa. Ndugu zangu, mimi namshukuru kwanza Mheshimiwa mbunge kwa sababu zoezi hili ni gumu. Hii zahanati tuliingia madarakani tuliikuta na zaidi ya miaka 16 18. Lakini tuliahidi kwamba mtakapokuwa mmetupa ridhaa basi zahanati hii itafunguliwa. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge na pamoja na Mheshimiwa mbunge, zahanati hii ilifunguliwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 21. Na mpaka sasa wananchi wa hivi vijiji viwili pamoja na vijiji jirani wanaendelea kupata huduma hii. Na baada ya hapo Mheshimiwa mbunge pamoja na wenzake idara ya afya, zahanati hii waliweza kuingiza kwenye mpango ikasajiliwa. Kwa hiyo kwa sasa kuanzia bajeti hii, ina maana zahanati hii inatambulika sasa ni miongoni mwa zahanati zingine za Tanzania. Kwa hiyo madawa sasa hivi wanachukulia hapa, na leo unaona tumepokea vitanda. Kwa kweli naomba tumpigie Mheshimiwa mbunge makofi. Mheshimiwa mbunge, mimi nakushukuru sana kwa jitihada zako, kwa namna ya pekee unavyowajali wananchi wa kata ya Susuni. Hili zoezi ni zoezi gumu kiasi kwamba kuna zahanati nyingi ambazo hazijapata leo vitanda kama hivi. Sasa kwa leo unaona umewajali wanasusuni, akina mama sasa wamepata sehemu ya kujistiri wanapokuwa wanajifungua. Na hata leo wakati umetuelekeza tukusubiri hapa, nilipofika hapa yuko mgonjwa hapo ndani anaongezewa maji akiwa amekaa kwenye kiti. Mpaka sasa yumo mama hapo na mtoto wake. Lakini kwa sababu ya hili umeliona, ina maana hawataweza kuongezewa maji wakiwa chini, aidha wamekaa kwenye kiti. Mimi nikushukuru sana.